Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nikukaribishe katika media yako bora kabisa ambayo tunakupa kile ambacho kilichokuwa bora, hasa katika swala zima la kuelimishana na kupata burudani tofauti tofauti kupitia media hii bora kabisa ya Swiratwa Online TV, the brand of East Africa. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu na lengo zaidi kuweza kujua yale ambayo wameandaa. Nikwambie tu kwamba tupo Madrasati Najahi hapa kwa Sheikh Daru ambako kama unavyoona nyuma yangu ofisi ya Umoja wa Maimamu kata ya Charambe chini ya usimamizi wa BAKWATA wilaya ya Temeke. Tupo hapa ambako kuna ukusanyaji wa nguo na mali tofauti tofauti na vifaa ambavyo ni kwa ajili ya wale ambao walionasibiwa na mafuriko kule Rufiji, na wao kama Waislamu wanachanga kwa kila ambacho wamejaliwa kwa Waislamu mmoja mmoja ili kuweza kupeleka kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Nazungumza na wazee wangu, wao wito wao kwa Waislamu na nini ambacho zaidi kimewagusa kupitia hili ambalo linaendelea kule Rufiji. Lakini pia mimi na wewe hatuna budi kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na neema, lakini pia kuwaombea ndugu zetu wale wa Rufiji, Allah azidi kuwapa neema na wazidi kuwapa afya iliyokuwa bora biiznillahi alkarim. Naam.
Mimi Juma Hassan Kambona nipo jirani na msikiti huu wa Madrasa Najaria, lakini hata hivyo swala hili limetugusa, limenigusa na kutugusa Waislamu. Maanake wakati mwingine tusitegemee serikali tu, serikali ndio sisi, kwa sababu tunalipa kodi. Sasa na sisi ili katika kutokea limetugusa, tumeambizana ndugu Sheikh Daru hapa ameitangaza hapa, tumekubali kwamba Uislamu na imani, basi ulicho nacho utoe, lakini unachokipenda we mwenyewe usiende kuchukua kwenye jalala. Jalalani silo, itakuwa umetwanga maji kwenye kinu.
Ndio.
Sasa hata hivyo basi na Waislamu wengine wanapolipata jambo hili tuendelee, lisiwe mwisho, ingawa mzigo huu utapelekwa Rufiji. Maana hapa tunategemea itakuja gari na msaada na viongozi watapeleka, lakini bado zoezi linaendelea kwa sababu wale ndio wameshakwama kabisa. Na huyu bwana mwandishi wa habari kafanya vizuri kutuletea chombo hichi, kwa sababu tunajua kitaenea hichi.
Ndio.
Hata mimi nitabahatika, wewe mzee ulipataje bahati ile? Kwa sababu niko wapi? Niko jirani, mimi nigusa jambo hili.
Ndio.
Na wote haya ni mapito, usiseme niko juu, hakuna juu hapa.
Ndio.
Tuko sisi tumezungukwa na maji, mashehe wanatuambia.
Ndio.
Na mwisho wa dunia basi milima na kila kitu na dalili zipo.
Jina langu naitwa Hamisi Ali Fundi. Hakuna sehemu nifahamu Msasani, Mbagala, Kinondoni.
Ndio.
Wananijua na wanayeniona hapo watanijua kama yule ndio Hamisi Ali Fundi kweli huyu. Makazi yangu Msasani. Leo niko hapa kwa shekhe wangu anaitwa Shekhe Daru. Nilikotokea huko hapa ndiko nimeyapata yote. Mpaka sasa hivi niko hapa nikiwa kama imamu msaidizi. Imamu wangu katoka mara moja, mimi ndio nashughulikia habari zote za hapa. Kwa hiyo tunaomba watakaopatwa na kauli hii basi na wao waendelee kutuletea vifaa hapa, tuwapelekee jamaa zetu kule Rufiji, Utete, Muhoro, Chombi. Wamepata matatizo, mnaona kwenye vyombo. Sasa natakiwa sisi tunakwenda kule tunaona kabisa, sisi kule tumeona kabisa kama kweli wenzetu wameathirika, si wanawake, si wanaume, si watoto, shule hawaendi, pakulala hakuna, nguo hawana. Hizi ndio nguo tunategemea kupeleka kesho au kesho kutwa.
Naitwa Bwana Saidi Kiluke, mkazi wa Charambe, na kama mkazi wa Charambe, shehe wetu hapa katuhamasisha kuhusu wenzetu wamepatwa na majanga huko Rufiji. Na sisi ikiwa wananchi wa hapa au wakazi wa hapa, tuna majumba yetu, sio watu wa kupanga. Sisi ni watu wakazi wa hapa, tumekulia hapa mpaka tuna watoto, tuna wajukuu. Kwa hiyo swala hili limetukwaza. Shehe wetu katueleza hii ni mara ya pili imetokea majanga Mbagala ya mabomu, Tumefanya mchakato huu, tumepata nguo, tumewapelekea wenzetu, na mzee akatuhamasisha tena, sema jamani, wenzetu kule wameshakwama, tufanyeje? Kasema tufanye kama vile tulivyofanya. Kwa hiyo tunashukuru tumepata nguo hizi kuwapelekea wenzetu. Tena tunashukuru, tunaomba wenzetu kama wanatusikia basi na wao pamoja na sisi.
Afya yenye nuru na tabasamu.
Vizuri sana, tabasamu kwa kazi tunaifanya lazima tabasamu.
Kwa nini tunatabasamu?
Na tabasamu kwa sababu jambo tunalofanya ni adhim.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tabasamu.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru.
Ndio.
Kwa leo kuja kunihoji.
Ndio.
Ili nitoe yale ambayo yaliyopo.
Sawa sawa.
Waumini wanufaike nayo.
Ndio.
Na wasio kwa waumini pia.
Sawa sawa.
Kwa sababu kule halikumpata mtu mmoja. Walio wengi wamewapata hayo. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa.
Sasa Nasema haya mambo ni mazito na ni makubwa.
ndio.
Tunasema kwamba Mtume swalla sallam anasema wataawanu ala birri wa taqwa. Haya kayapokea Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni aya. Saidieni kwa jambo la kheri ndio kumcha Mungu. Hiyo moja. Mbili, Mtume mwenyewe anasema kwamba la yu'minu ahadakum hata yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hamtokuwa Waislamu wa kweli, hamtokuwa waumini wa kweli mpaka ndugu ampendezeshe mwenzake kwa lile ambaye linamchukiza yeye, sasa aliacha mpate lile linampendezesha. Kwa hiyo ndio haya tumeyafanya, taawanu ala birri wa taqwa. Tunawasaidia wenzao wanaopatwa na majanga. Huo ndio ukarimu. Mwenyezi Mungu anasema tuwe hivyo, wanadamu kusaidiana. Na leo taawanu hii si ya kwangu peke yangu, hapana. Waumini wote wa kata Charambe taarifa walipopata wameniitikia vizuri sana. Mpaka sasa hivi nina mzigo mkubwa wa kuwapelekea kwenda kuwafariji watu wa Rufiji. Kwa hiyo nasema alhamdulillah.
Mzee Daru, hii imekuwa ni historia yako baada sasa ya kuweza kuwasaidia hawa ambao wanakumbwa na majanga tofauti tofauti. Tumeona majanga ambayo yalitokea Mbagala ya mabomu, pia uliweza kuwasaidia na kuweza kuwaita wananchi wako kuweza kufanya jambo kama hili. Hili pia tena limetokea kwa mara ya pili. Labda hili linatupa taswira gani kwako mwalimu?
Mimi taathira iliyopo, kwa sababu nafahamu wanadamu wote akipatwa na jambo kusaidiana.
Ndio.
Kauli ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu. Sasa hili limeniuma. Mabomu yalipofyatuka kule, inshallah nimewaita wananchi wote wa hapa, nikwambia jambo la kitaifa.
Ndio.
Naomba mara moja tulikimbilie. Na kweli wamenisaidia. Tumepata nguo nyingi tu. Nikaenda ofisini kuwapa taarifa, wakasema lete, nikapeleka, nikachukua gari hapa nikaipeleka kule. Na zimewasaidia nguo watu wengi. Sasa leo limekuja hili la maji, taarifa iliyofika ni jangwa la kitaifa. Mimi mmoja wapo niko katika taifa.
Ndio.
Mimi ni mmoja taifa wa Tanzania.
Ndio.
Mimi ni taifa hasa, ni mwenyekiti wa muumini wa Tanzania.
mwenyekiti Sawa sawa.
Mimi ni mwenyekiti misikiti 11.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa na mimi msikiti wangu ndio huu mnaoona mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja nimeteuliwa. Sasa nisimamie yote, sio kuswalisha tu au watu wagombani, hapana. Linapatikana lote kulisimamia ndio uongozi. Kwa sababu Mtume anasema al-imamu rai wa kullu rai mas'ulun an raiyatihi. Kila kiongozi ni mchunga na atauliza kile anachokichunga. Sasa hili moja limeniweka sawa sawa kwa kuhofia hilo.
Sawa sawa. Kwa nafasi bora ni hii.
Naam.
Sawa.
Kuyafanyia kazi ili tupate yale yenye kutusaidia.
Ofisi ya Umoja wa Maimamu kata ya Charambe, labda pia kuna nafasi nyingine ambazo mnazifanya kuachana na tu na kusuluhisha majanga kama hayo?
Naam. Nafasi nyingi tunazofanya. Moja, tunasaidia watoto yatima. Na hii ndio nisukume lifike mpaka kwa mama yetu.
Ndio.
Kwa sababu mama Mtume kampa nafasi tatu.
Sawa sawa.
Lakini watu wafahamu mama akapewa nafasi tatu na Mtume mwenyewe. Nani aliyokuwa karibu na familia? Mtume akasema ummika thumaman ummika thumaman ummika thumaman abika. Baba mama kapata pointi ngapi? Tatu. Baba kapata pointi moja. Kwa hilo mimi nimeona kwamba mama nataka nimsogelee kumpa janga hili. Anisaidie watu yatima na wazee wasiojiweza. Hawa tunao hapa. Kwa hiyo alhamdulillah.
Labda idadi ya watoto yatima wako ngapi?
Wako 113.
113. Wajane?
Wagane wako 44.
Sawa sawa. Mwambie mama huyo hapa. Mwambie sasa kile ambacho tunakihitaji.
Ninachokihitaji mama, hili kikufika, mimi kiongozi hapa kwenye kata ya Charambe. Ninachoomba likikufika inshallah toa ujumbe uje hapa ili wakutane na mimi niweze kukutana na wewe ili nikupe taathira zilizonipata mimi.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah na utavutika zaidi.
Sawa sawa.
Kwa sababu hili janga si mimi peke yake, hapana, wewe unahusika.
Ndio.
Kwa sababu arraisu rai, rais ni mchunga, wa kullu rai mas'ulun an raiyatihi, mchunga yote utaulizwa, na leo unachunga umma wote hapa. Sasa lazima nikufikishia hili lako, si langu peke yangu, mimi ni muasisi tu kwa kulianza hili.
Sawa, Sheikh Daru, baada sasa jambo hili, baada ya kupeleka huko, labda serikali pia ya kata ya Charambe ama wilaya hii ya Temeke, mnaungana nao pamoja vipi kuhusiana na majambo kama haya?
Mwenyekiti wa serikali wa mtaani naye hapa.
Ndio.
Pia kaita zawadi yake hapa. Haya, nimemwita diwani yupo hapa, kafahamu taratibu za hapa. Nimemwita mbunge wetu juzi, karudi na Dodoma, kafika hapa.
Ndio.
Taarifa hii baada ya kumpa kafika. Nimempigia simu wakati uko Dodoma.
Ndio.
Akaja hapa kuona kweli kwamba Sheikh Daru hilo lifanya ni zito, mimi nitatoa gari nitakupa. Nikamwambia nipe gari nifikishe mzigo huu. Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Serikali nayo tuko kiungo kimoja.
Kiungo kimoja.
Kwa sababu anasema al-insanu, mwanadamu yoyote alipokaa ni sawasawa bega na bega.
Sawa sawa.
Usikia Mtume anasema alqariya wal biladin atfun, kijiji na mji bega kwa bega. Idha qata'u wahidu la yatiru, likikatika bega moja la pili halifanyi kazi. Ni sawa sawa. Mungu akasema yakhruju tayru ala jahanaini, nimemuumba ndege kwa mbawa mbili. Idha qata'u wahidu la yatiru, ukikatika bawa moja haruki ndege huyo. Ndio mfano huu.
Shughuli yake imeisha.
Imeisha. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Daru ni pia msimamizi wa Madrasa Najahi.
Naam.
Tunaelekea katika jambo kubwa. Hii kuna surprise nasikia tu mwezi wa 7.
Naam. Hilo pia lipo.
Ndio.
Na inshallah nitalifikisha sehemu mbalimbali, na hili kama litamfika mama itakuwa kiungo au chachu ya kuweza kumwita afike aone shughuli tunazofanya hilo. Mwezi wa 7 tunamswalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye mwenye kuendesha ulimwengu huu.
Sawa sawa. Nikushukuru mzee wangu. Na mpenzi wa Swiratwa Online TV, mengi tumemsikiliza Sheikh Daru ambaye ni msimamizi wa haya yote ambayo yanaendelea wakati huu, ukusanyaji wa nguo na mali ambazo zinafikishwa kule Rufiji kwa waathirika wa mwanga huu wa mvua ambazo zinaendelea. Watu wamekuwa wengi sana ambao wamejitokeza katika hamasa hii ya kuweza kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Wewe pia ukiwa miongoni mwa watu ambao wameguswa, basi nafasi ndio hii. Kuna namba hapo inayopita, unaweza kuchangia. Namba ya Sheikh Daru utaiona hapo baada tu ya kila kitu ambacho kitakuwa bora, unaweza kumpigia moja kwa moja na ukasema, Sheikh Daru, mimi bana nafikisha hiki. Sheikh Daru, mimi bana natuma nauli ya mafuta katika gari ambayo utapoenda kusaidia chochote kitu, basi tuweze kuwasaidia. Rangu jina ni Ramadhani kutokea hapa Masjidi An-Najahi. Niseme wa ila liqa.